Karibu tena katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umeshapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo cha kufanya hivi sasa, wewe subscribe tu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umeturn on notification, tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Haji Manara toka ametoka katika klabu ya Simba na kwenda kuwa msemaji katika klabu ya Yanga, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaongeleka na mengine yanazungumziwa na watu ambao wanafahamika, mengine na watu wasiofahamika, mengine anayazungumza yeye mwenyewe kwenye baadhi ya media ambazo anakuwa anaenda kufanyiwa mahojiano. Sasa hivi karibuni Haji Manara ameamua kuwa muwazi na kufunguka mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakitokea katika klabu ya Simba na ambayo alikuwa akiyafanya katika klabu ya Simba. Hivi karibuni amefanya interview moja na kuweka wazi kwamba nilifanya dhambi kubwa ya kuwapa ukubwa feki. Mimi sikuwahi kuwa Simba, mimi ni Yanga. Zile takwimu zote nilikuwa nazitengeneza mimi, tena ni feki. Sasa hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Haji Manara na yamesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na yamewafikia watu wengi sana na yameweza kuzua mijadala mingi kwa watu tofauti tofauti na kuthibitisha kweli Haji Manara alikuwa ni msaliti katika klabu ya Simba, japokuwa hizi pande mbili zimekuwa na utofauti wa upinzani toka enzi na enzi. Simba na Yanga kumekuwa na upinzani mkubwa. Sasa Haji Sunday Manara wazi kabisa baba yake alikuwa ni mchezaji wa klabu hiyo ya Young Africans, pia ni mwanachama paka hivi sasa wa klabu hiyo. Na Haji Manara kazaliwa baba yake akiwa katika klabu hiyo na kakua baba yake akiwa katika klabu hiyo. Ni katika utafutaji wake wa kimaisha ndio ambao ulisababisha Haji Manara kwenda kufanya kazi Simba. Kwa hiyo kwa sasa amepata ajira katika klabu ya Yanga na kuwa msemaji wa klabu hiyo. Basi amekuwa akizungumza mambo mengi na kuweka wazi kwamba kule nilikuwa na feki tu, hata ukubwa ambao nilikuwa nawapatia ulikuwa ni ukubwa feki na ni dhambi kubwa sana ambayo niliifanya kuwadanganya. Mimi ni Young Africans dam dam. Kwa hiyo hategemei kwa mujibu wake kwamba atakuja siku moja kutoka Yanga na kurudi Simba, ni bora afanye mambo mengine. Sasa hilo mimi ninaweza nikaliacha hata wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa ukatoa maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea, Haji Manara kuweka wazi mambo mengi ambayo anazungumza kuhusu klabu ya Simba kwamba hakuwa na mapenzi na klabu ile, bali alikuwa anafeki tu kwa kila ambacho alikuwa akikifanya katika klabu ile. Acha maoni yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia hii YouTube channel yetu.